Mimi kama diwani niliahidi na nimetekeleza kwamba nitahakikisha kuweka kupunguza upungufu wa maji. Na kweli upungufu wa maji, maji yalivyokuwa zamani sivyo yalivyo sasa. Sasa hivi kidogo tumekuwa na nafuu kubwa, maana maji ndani ya wiki moja kila siku, kila baada ya siku tatu yanatoka zaidi ya mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo ni hatua kubwa. Nikaona ni namna gani na mimi kama diwani nifanye kwa mfuko wangu na kwa pesa yangu ambayo nimeitafuta, nikaona angalau niweke na mimi alama kama kiongozi. Nikaona lazima niache alama, angalau niweke gati la maji ambayo umeona tumefungua leo. Na maji haya, kisima hiki nimekichimba mwaka juzi na sijawahi kumchangisha mtu yote hata shilingi 100. Kwa hiyo umeme naweka mimi, kisima nichimbisha mimi, na jengo hili nimejenga mimi. Na wananchi hawa, wananchi wananeemeka sana na kisima hiki. Na wananchi walinihimiza sana kwamba tufungulie kisima hiki, maana kimekuwa msaada kwetu. Nimeenda mbali zaidi, kuna mama mmoja kuja kunishukuru. Akasema nimeoga maji haya kwa mama, mtoto wangu ameoga maji haya kwako. Na maji haya yamesababisha mtoto huyu amependeza na sasa ameolewa na watoto wawili. Kwa hiyo angalia ni namna gani kisima cha Misigaro mpaka nimeshapata wajukuu. Na nia yangu kubwa ni kwamba watu wapate maji, wapate huduma ya maji. Na huduma ya maji hatuwezi kuimaliza, lakini angalau 80% tuweze kuipunguza. Kwa hiyo mimi nishukuru wananchi wangu kunipa ushirikiano na wanaendelea kukilinda kisima hiki. Nimshukuru Mungu sana kunipa afya, lakini pia kunipatia senti fulani za kuweza kuchimba kisima. Kisima hiki kina gharama. Wachimbaji ni zaidi ya milioni 7, lakini bado jengo, bado kuweka pampu ni zaidi ya milioni 11. Angalia ni namna gani nimeguswa kuweza kuchimba kisima hiki. Shida ni yangu kubwa ni kwamba wananchi wa Mpanda Hoteli waweze kupungukiwa na upungufu wa maji.
Mimi nimepokea kwa mikono yangu yote miwili kwa hili gati la maji alilotuletea Mheshimiwa Misigaro. Limetusaidia sana. Hapo mwanzo tulikuwa tunateseka kina mama saa 12 unaamka kwenda kutafuta maji. Lakini kwa sasa hivi tunachota maji hapa kwenye hili gati masaa 24 hapo. Tunachota bila kuzuiliwa na mtu yote na hatuuziwi hata 50. Tunachota bure kabisa. Tunaahidi kulitunza, tutashirikiana na kina mama wenzangu kuweka ulinzi kwa sisi wenyewe, kuzuia watoto wadogo kuchota maji. Tutachota sisi wenyewe watu wazima kwa muda sahihi.
Kwa kweli tunamshukuru sana sisi wananchi wa kata ya Mpanda Hoteli kupata maji. Tulikuwa tunateseka sana kata nzima, sio mtaa. Kata nzima tulikuwa tuna shida ya maji, lakini kwa jitihada za diwani wetu tumefanikiwa kupata maji ya kutosha. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kumshukuru diwani wetu. Asante sana.
Sisi tunayo bahati kubwa sana kuona kiongozi mzuri kama huyu. Tulikuwa na madiwani wawili, huyu ni watatu. Lakini alichokifanya ni kikubwa mno, na bado namshukuru, amesaidia kuonyesha imani kaburi ya kuleta makaburi ya kusimamia makaburi ya Msasani.